Mambo vipi? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa, barabara na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hatukatai ubinadamu ni kazi, inafahamika vyema kabisa, lakini huwa hakuna sababu ya sisi kukaa na kulalamika kila siku kila mara kwamba hatutakiwi ama tunatakiwa kuwa hivyo ama vile, kwa sababu mwisho wa siku Mwenyezi Mungu alimpa binadamu utashi wa kuweza kuamua na kuendelea na mambo yake. Lakini nikuambie kitu kimoja cha msingi sana, wanasema sikio lolote ambalo halisikilizi ni ishara ya ubongo uliofungwa ama uliokufa kabisa. John C. Maxwell aliandika maneno kama hayo kupitia kitabu chake cha Be People Person, kwa maana ya kwamba inatakiwa uwe mtu wa watu ambao kwa namna moja ama nyingine wanazungumza, wanasikika na wanatengeneza nafasi kwa watu wengine ili waweze kusikika vile vile. So kitu ambacho amekifanya ama alikifanya Mwijaku, tunafahamu ni msemaji wa maisha ya watu, ni mmoja kati ya watu ambao wanafuatilia sana maisha ya watu na mambo kadha wa kadha, lakini katika hili binafsi namuunga mkono kabisa. Ameweka picha ambayo amesimama na Marioo kwa sababu katika vita inayoendelea sasa, watu ambao ni waathirika wakubwa sana ni Marioo, lakini pia ni Fahyma ambaye ni mke wa Rayvanny kwa sasa. Yeye ameona asishadadie kama wengine wanavyoshadadia kinachoendelea, isipokuwa yeye ameenda moja kwa moja na kusema nani kesi imekuwa closed kabisa, kwa sababu mwanaume unatakiwa kuwa na ubongo wenye macho kujua wazo linakwenda, na masikio yenye mzani kupima kila kauli, na moyo wenye utulivu kuweza kuwa na subra katika uwekezaji wa mapenzi. Hapa na nukuu kile ambacho amekiandika Mwijaku katika picha mbili ambazo ameshare akiwa ameshikana na Marioo. Narudia, kesi closed. Mwanaume unatakiwa kuwa na ubongo wenye macho kujua wazo linalokwenda, na masikio yenye mzani kupima kila kauli, na moyo wenye utulivu kuweza kuwa na subra katika uwekezaji wa mapenzi. Mtandao wa fortune.com unaonyesha thamani ya bei ya viungo vya mwanadamu. Moyo una thamani ya shilingi milioni 1.4 dola za Kimarekani milioni 1.4 ni sawa na bilioni 3 milioni 241 62,369 na senti 86 kwa pesa za Kitanzania. Kwa hiyo unapompenda mtu kwa moyo wako wote, jua umewekeza zaidi ya bilioni 3 na 241 kwa mtu huyo husika, na mrejesho wake ni uwekezaji wako. Inatakiwa furaha, amani na vicheko. Yani hiyo ndio iwe returns katika uwekezaji wako huo. Ukimpenda mtu hutakiwi kutoa hata shilingi moja. Ukiona unampenda mtu halafu anaomba pesa kuanzia vocha, kusuka, nguo, vunja mkataba na uwekezaji wa upendo wa bilioni 3. Anza kujipenda mwenyewe. Baadhi ya wanawake siku hizi ana degree lakini anaomba pesa za kufanyiwa birthday party, kwenda out, na hata ana ajira wala wazo la biashara. Mwanamke wa aina hii ni liability, hafai kwenye maisha wala ndoa, sababu ana mbegu ya kuharibu kizazi. Ukiona mwanamke haombi pesa kisha anakupenda na anakuheshimu, jua huyo ni asset. Mpe mtaji, kuwa mwekezaji mzuri kwake, sababu mwanamke bora huwa na mume bora. Mwanamke wa namna hii ndio wajenzi, I mean, mwanamke wa namna hii ndio wajenzi wa familia wanaoendeleza vizazi. Kuhonga ni udhaifu na kumhudumia mwenza wako ni jukumu lako. Kuna tofauti kubwa kati ya kuhonga na kuhudumia. Mwanamke bora haombi pesa hata siku moja. Alimaliza hivyo Mwijaku. Ni ujumbe ambao ameandika kwa urefu kidogo, ikiwa inaashiria wazi kabisa kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kama ambavyo nimekujulisha, kila mtu amekuwa akiongea neno lake. Kwa uwezo ambao Mwijaku amejaliwa kwenye kuzungumza, angesema aongee hapa basi tungekesha, lakini Kwa kuandika, naona na wewe pia umeweza kujifunza pointi nzito na mambo mengi sana kupitia maandishi yake haya. Lakini kitu ambacho ni kikubwa sana kilichomsababishia yeye ama kilichofanya mpaka akaamua kuandika ujumbe wa namna hii ni juu ya namna ambavyo maisha ya Paula yalivyo, mfumo wa maisha yake na Marioo. Kuna moja kati ya mahojiano ambayo aliwahi kufanyiwa Marioo kwamba ilikuwaje mpaka akampata Paula na mambo kama hayo. Anasema yeye kweli ana aibu na sio mtu wa kuongea sana, lakini si unafahamu kwamba Paula ni kitu gani ambacho yeye anapendelewa zaidi, ni mkwanja. Huwa anatoa pesa sana na stuff kama hizo. Baba Levo amewahi kuthibitisha kwamba Marioo, punguza kumpa pesa Paula, unampa pesa nyingi sana, mwisho wa siku ataota kiburi. So ni mambo ambayo yako wazi na yanathibitishwa leo hii. Mwijaku na yeye anakuja kulink up kwamba kwa sababu walishazoea kuombana na kupeana pesa, hii inaweza ikaja kawa na madhara zaidi kwa hapo baadaye, kwa sababu si kila mtu, si kila kitu kinahitaji mtu apewe pesa. Vitu vingine ni kwa ajili ya kupima imani ya mtu, ujenzi wa familia na msaada katika maisha yako. Nimependa kitu ambacho amekizungumza kwamba ukiona mwanamke ambaye hana tabia za kukuomba pesa na anajifunza zaidi katika utafutaji, basi wekeza kwake, weka pesa, fanya naye biashara, kwa sababu atasaidia familia, na huyo inakuwa ni mtaji tosha katika familia yako, kwa sababu ataendeleza familia na kizazi kwa ujumla. Mambo mengine ni mengi ambayo yanajitokeza katika familia, kila mtu anakuwa na siri zake. Kwa mfano, hata yeye mwenyewe Mwijaku, kitu ambacho anajivunia sana kwa mke wake. Mke wake ni mmoja kati ya watu ambao anaonyesha kwamba anampenda Mwijaku, anatoa pesa, ana fedha na mambo kadha wa kadha, na Mwijaku amekuwa akithibitisha hilo. Lakini yeye pia ana majukumu yake kama mwanaume, ingawa watu walishamuonya pia mfumo wa maisha ambao yeye anayaishi pia kwamba itafikia mahara kila kitu mambo yakiharibika kitajulikana kwamba ni cha mwanamke, kwa sababu hata yeye mwenyewe anafanya hivyo kudhihirisha kwamba vyote anamiliki mwanamke. Na Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao alizungumza mbele ya watu kwamba hawa wanawake huwa wanabadilika, na hiki kinachojitokeza sasa cha Rayvanny na Paula, hakuna yeyote ambaye alitarajia enzi hizo wana shoot, wanaimba nyimbo, wanatengeneza videos wakiwa pamoja. Hakuna yeyote ambaye alitarajia haya yangejitokeza leo. Tazama, imetokea na imekuja kujionyesha kabisa ni kwa namna gani watu wanavyodhalilishana, watu wanaaibishana, lakini pia na kuwaweka wengine katika mazingira magumu sana, kwa sababu imagine mwanadada Faima anakuwa na mazingira gani, ana hali gani? Ukija kwa Marioo mwenyewe na yeye anakuwa na hali mbaya zaidi, hali ambayo kwa namna moja ama nyingine si njema, ikiwezekana ama I mean itawezekana na inahisiwa kabisa kwamba wanaweza kaanza kutengenezeana chuki kati yake yeye na rafiki yake wa muda wote, I mean msanii mwenzie Rayvanny, kisa tu mtoto wa kike. Na ni wazi Waswahili wanasema kitu pekee ambacho, I mean vitu pekee vyenye nguvu vya kugombanisha wanaume kirahisi ni pesa pamoja na mwanamke. Sasa hiki ndicho kinachoenda kutokea kwa Rayvanny. Very sad. Na kama kweli itajitokeza, binafsi nitawapunguza na kuwashusha vyeo wote, Marioo pamoja na Rayvanny. Lakini vipi wewe kwenye maoni yako unahisi nini kifanyike ama ni kipi sahihi zaidi? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe.